Taarifa ya miradi hii iwe inawasilishwa kwa kulinganisha lengo la mwaka husika na vijiji vilivyounganishwa na umeme na sio kutoa taarifa ya vijiji vyote vilivyounganishwa tangu mradi ulipoanza. Hatua hii italeta uwazi na uwajibikaji. Aidha, ni vyema serikali ikafanya tathmini ya vijiji na vitongoji. Sekta ya miundombinu, miradi ya bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imepitia tathmini ya utekelezaji wa miradi ya bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga na ina maoni na ushauri ufuatao. Bandari ya Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba bandari ya Tanga haihudumii meli na shehena ya kutosha kutokana na umbali wa kilomita 1.7 kutoka gatini hadi meli inapotia nanga, na hivyo kuwa na kasi ndogo ya kupakia na kushusha shehena ya mizigo ya meli ambazo zilipaswa kuhudumiwa nangani. Kamati inaishauri serikali kufanya maboresho ya bandari kwenye miundombinu, mitambo na vifaa ili kuvutia meli na shehena nyingi. Aidha, serikali iweke mikakati wa kimasoko mahususi kwa ajili ya bandari ya Tanga ambalo lengo lake ni kuteka soko la kaskazini mwa Tanzania na nchi jirani za Rwanda, Burundi na Uganda. Bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba kuna uhaba makasha katika bandari ya Mtwara, hivyo meli nyingi zimekuwa zinaepuka gharama ya kwenda bandari ya Mtwara bila kuwa na shehena inaenda kushushwa katika bandari hiyo ili ziweze kubeba zao la korosho. Hii ndio sababu ya msingi ambayo inasababisha bandari hiyo isitumike kwa ajili ya kusafirisha zao la korosho. Hivyo kamati inashauri serikali kupitia mamlaka ya bandari kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ya upatikanaji wa makasha ili kuifanyia bandari ya Mtwara kutumika ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri kwamba serikali itafute ufumbuzi wa changamoto ya mlundikano wa msongamano wa malori katika eneo la Malawi Cargo na mlundikano wa magari katika gati la magari, yani Roro. Vile vile kamati inashauri serikali isimamie kanuni za EWURA zinazoelekeza kwamba mafuta yachukuliwe katika bandari iliyo katika kanda ili kuchochea matumizi ya bandari za kanda husika. Kamati inashauri mikoa ya kaskazini itumie bandari ya Tanga na mikoa ya kusini itumie bandari ya Mtwara. Bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika bandari ya Dar es Salaam ili ijiendeshe kwa ufanisi. Hata hivyo, bandari hiyo haina eneo la kuendelea na upanuzi kulingana na eneo lilipo. Aidha, mradi wa SGR unaoendelea ni lazima kuwe na bandari kubwa ya kisasa. Kamati na serikali kutafuta njia nzuri ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ambayo itazingatia manufaa mapana ya taifa kwa vizazi vya sasa na vijavyo ili kutekeleza mradi huu. Mifumo ya TEHAMA, mifumo ya kutunza kumbukumbu za watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa hatua iliyoanza kuchukua kwenye kuhuisha na kuunganisha mifumo mbalimbali ya TEHAMA, ukiwemo mfumo wa kielektroniki wa taasisi za watumishi na malipo ya mishahara HC, kwamba bado kuna changamoto katika utunzaji wa nyaraka za watumishi wa umma kidijitali. Mfano, mtumishi anaajiriwa na serikali, mafao yake yanakatwa na serikali kwa niaba yake, lakini anapofika umri wa kustaafu anatakiwa kuwasilisha nyaraka hizo kwa serikali iliyomwajiri. Kamati inashauri kwamba katika mwaka ujao wa fedha serikali ianzishe na kuendeleza utunzaji wa kumbukumbu za watumishi kidijitali. Mifumo ya ukusanyaji mapato, mifumo ya mamlaka ya mapato na mamlaka ya bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba mapato ya serikali yamekuwa uwepo dhaifu pamoja na kutosomana kwa mifumo hiyo. Hivyo kamati inaendelea kusisitiza kwamba mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA ambayo ni IDRAS na TANSIS na wa mamlaka ya bandari iboreshwe na kuunganishwa ili iweze kukusanya mapato kwa ufanisi na serikali kupata mapato stahiki. Aidha, serikali iendelee kuunganisha mfumo wa GEPG katika taasisi zote za umma ili utumike kikamilifu kama katika kukusanya mapato. Mfumo uchambuzi kwamba mapato mengi ya halmashauri hasa yale yanayokusanywa nje ya mfumo hupotea bila kuingizwa kwenye akaunti za serikali. Aidha, kamati imebaini kwamba kutokusomana kwa mifumo ya mapato ya serikali za mitaa na serikali kuu kunaongeza tatizo la kupotea kwa mapato ya serikali. Hivyo kamati inashauri kuweka katazo la kutokusanya fedha yoyote ya umma bila kutumia mfumo na kuhakikisha kwamba mashine zote za kukusanyia mapato ya serikali za mitaa, yani POS, zinatumika kama ilivyokusudiwa. Ujenzi wa madaraja makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara na madaraja nchini na ina ushauri ufuatao. Serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati barabara zote zinazounganisha mikoa ambazo hazijafanyiwa matengenezo muda mrefu. Aidha, serikali kuendelea kutoa fedha kwa wakati ili barabara zetu ziweze kukamilika kama ilivyopangwa. Ni vyema serikali ikachambua barabara chache kwa kila mwaka wa fedha ili itekelezwe kwa bajeti iliyopangwa katika mwaka husika kuliko kuwa na miradi mingi ya barabara ambayo inazalisha madai kutokana na kamati na shauri barabara zitakazotekelezwa ziwe ni zile za kimkakati. Serikali kuangalia uwezekano wa kuwa na mikakati ya ujenzi wa barabara ambayo haitoi fursa ya kulipa riba kubwa pindi malipo yanapochelewa. Kupunguza kiasi kikubwa cha matumizi ya fedha kwenye ubunifu, yani design, na ubunifu wa kina, detailed design, kwa miradi ambayo haitekelezwi hivi karibuni. Vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwaka 2012 hadi mwezi Septemba 2022, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ilikuwa imesajili na kutoa namba kwa watu milioni 19,509,202.
Kati ya hao waliokuwa wamepewa vitambulisho katika kipindi chote hicho cha miaka 10 ni watu milioni 11,117,264, sawa na asilimia 56 ya lengo. Kamati imefanya uchambuzi na kubaini kwamba zoezi la uandikishaji na utoaji wa vitambulisho vya taifa limekuwa likitekelezwa kwa kasi ndogo kutokana na changamoto zifuatazo. Moja, uwepo wa deni la mkandarasi lenye thamani ya dola za Marekani milioni 7.58 sawa na shilingi bilioni 17 ambalo bahati nzuri serikali imelipa mwezi ya taifa na uhaba wa fedha na smart card chips katika soko la dunia. Kuchelewa kupatikana kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 42.5 kwa ajili ya ununuzi wa kadi ghafi milioni 11,775,728 na upungufu wa vitendea kazi pamoja na rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri ufuatao kwa serikali kuhakikisha kwamba kiasi cha shilingi bilioni 42.5 zinapatikana kwa mkupuo mmoja au miwili ili utengenezaji na ugawaji wa vitambulisho vya taifa ufanyike kwa kasi, kufungamanisha taarifa baina ya taasisi za serikali, mfano endapo mwananchi ataenda kuchukua hati ya kusafirisha taarifa zake za awali zichukuliwe NIDA na sio mwananchi huyo kuwasilisha taarifa zile zile anazoziwasilisha NIDA. Kuangalia uwezekano wa kuanza kuchukua taarifa hata kwa watoto wenye chini ya miaka 18 ili jinsi anavyokuwa ziwe zinahuishwa kuliko kusubiri hadi afike miaka 18, na kutumia ofisi za mamlaka za mitaa kugawa vitambulisho ambavyo bado havijachukuliwa na wananchi ambavyo viko takriban 785,200. Ni muhimili wa ikichangia asilimia 26.1 kwa mwaka wa fedha 2021 kwenye pato la taifa na kutoa fursa za zaidi ya asilimia ajira zaidi ya asilimia 65, na hivyo kuifanya ndio sekta pekee inayotegemewa na wananchi wa kipato cha chini. Vile vile kilimo kina uhusiano na sekta nyingine katika kutoa malighafi kwa viwanda na soko kwa bidhaa zilizotengenezwa. Kilimo kinachukua sehemu muhimu katika kukua kwa uchumi na kupunguza umaskini. Hata hivyo, pamoja na manufaa mapana ya sekta hii, bado haijaweza kukua kwa kile kiwango kinachostahili, ambapo sekta hii imekuwa kwa asilimia 3.9 mwaka 2021. Hii imetokana na sababu mbalimbali ikiwemo pembejeo zisizotosheleza kama vile mbegu bora, mbolea na dawa za mifugo na za kilimo, mfumo wa kizamani wa uoteshaji wa mazao na ucheleweshaji wa maendeleo ya miundombinu kama vile skimu za umwagiliaji, miundombinu ya masoko, barabara za mashambani na usindikaji wa mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya sekta hii imepanda takriban mara tatu na kufika shilingi bilioni 954 katika mwaka wa fedha 22/23 kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 21/22. Kamati inapenda kuipongeza serikali kwa hatua hii katika kuinua sekta hii muhimu ya kilimo. Aidha, kamati inashauri sekta hii kuongeza matumizi ya teknolojia bora katika uzalishaji wa mazao ili kuongeza mapato ya kigeni pamoja na upatikanaji wa malighafi ya uzalishaji viwandani. Aidha, serikali kupitia mifumo yake iendelee kutekeleza yafuatayo: kuimarisha vituo vya utafiti wa mbegu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka 10, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Bora Kilimo Tanzania TARI imegundua aina 146 za mbegu bora za mazao mbalimbali kupitia vituo vyake vya utafiti. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 sekta ya utafiti wa mbegu imetengewa jumla ya shilingi bilioni 40.73. Vilevile kamati imebaini kwamba utekelezaji wa miradi ya uzalishaji wa mbegu chini ya mkopo wa ECF imekuwa kusuasua. Hivyo kamati inashauri masuala yafuatayo: ili mbegu zilizogunduliwa na TARI zipatikane kwa wingi na ziwafikie wakulima, ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya TARI. Na pili, serikali iendelee kuwekeza zaidi kwenye soko la kituo cha TARI ili kiwe na uwezo wa kufanya utafiti na uzalishaji mbegu bora zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha huduma za ugani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba kati ya maafisa ugani 20,538 wanaohitajika, waliopo ni 6,704 sawa na asilimia 30 ya mahitaji. Vile vile kamati imetaarifiwa kwamba kuna mfumo uitwao M-Kilimo unaotumika kuwafikia wakulima kutoa huduma za ugani ili kuziba pengo la mahitaji ya maafisa ugani wanaohitajika. Aidha, kamati imebaini kwamba pikipiki 7,000 zilizogawiwa na serikali hazitumiki kama ilivyokusudiwa kutokana na kukosekana kwa mafuta ya kuendeshea pikipiki hizo. Kamati inashauri masuala yafuatayo: kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinatenga fedha kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya maafisa ugani. Pili, pamoja na serikali kununua vifaa vya kupimia udongo, afya ya udongo, bado huduma hiyo haijaanza kutolewa kutokana na kukosekana kwa vifaa vingine vinavyowezesha kupima afya ya udongo. Na tatu, kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima namna ya kutumia mfumo wa M-Kilimo. Upatikanaji wa mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua jitihada za serikali za kuhakikisha upatikanaji wa mbolea kwa ruzuku, ambapo hadi hivi sasa zimetolewa tani 46,000 za mbolea ya aina mbalimbali kupitia makampuni na mawakala walioajiriwa. Kamati inawashauri serikali masuala yafuatayo: kuhakikisha kwamba makosa yaliyotendeka katika mfumo wa vocha za pembejeo hayajirudi kwenye ruzuku ya mbolea inayotolewa. Serikali kwa kuwawezesha wawekezaji wa ndani kimtaji ili waweze kutumia malighafi zinazopatikana nchini kuzalisha mbolea ya kutosha na kuendelea kuwekeza kwenye kiwanda cha viwadudu Kibaha ili kiweze kuzalisha mbolea pamoja na viuatilifu. Hadi hivi sasa serikali imewekeza kiasi shilingi bilioni 83 na bado haijapata manufaa yaliyotarajiwa. Mitaji kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati inaipongeza serikali kwa kuwekeza katika benki ya maendeleo ya kilimo TADB kwa kuweka mtaji wa kianzio shilingi bilioni 60 na hivi sasa imeshawekeza jumla ya shilingi bilioni 268. Kamati inashauri serikali kuendelea kuongeza mtaji katika benki hii ili kuchochea uwekezaji na maendeleo ya sekta ya kilimo. Ni vigumu kutegemea benki za biashara kukopesha sekta ya kilimo kwa sababu sekta hii ina vihatarishi vingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia tangazo la gavana wa Benki Kuu la tarehe 27 Juni 2021 lililokuwa na kichwa cha habari, naomba kunukuu, "Policy measures to promote credit to private sector and lower interest rates." Mwisho wa kunukuu. Tangazo hili lilikuwa na lengo la kutumia vyanzo mbalimbali, nyenzo mbalimbali za Benki Kuu katika kusimamia sera ya fedha ili kutengeneza ukwasi katika mabenki na mikopo kwa ajili ya sekta binafsi katika kipindi cha janga la Uviko 19. Aidha, serikali ilianzisha mkopo maalum wa mabenki wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ili sekta ya kilimo ikopeshwe kwa asilimia kati ya 3 hadi 10. An introduction of a special loan amounting to Tanzanian shillings 1 trillion to bank and other financial institutions for on lending private sector. Masoko ya mazao ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kuwezesha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali ihakikishe miundombinu ya maghala yanayomilikiwa na serikali katika mataifa ya DRC, Kongo na Sudan Kusini iunganishwe na wafanyabiashara wa ndani ili itumike katika ukamilifu, sio kwa taasisi za serikali, yani NFRA na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya korosho katika soko la dunia imeshuka. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mazao ya kilimo ambayo hayajaongezewa thamani yana asili ya kuathiriwa na mabadiliko ya bei. Endapo kuna mabadiliko madogo kwenye bei, athari yake inakuwa mahitaji yanakuwa ni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashamba makubwa, block farming. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua jitihada za serikali katika kuanzisha mashamba makubwa ya umwagiliaji, yani block farming, katika maeneo mbalimbali kama vile halmashauri ya wilaya Chamwino ekari 11,453, halmashauri ya wilaya Bahi ekari 3,560 na halmashauri ya wilaya Chunya ekari 65,000. Kamati imebaini kwamba asilimia kubwa ya mashamba haya yapo katika maeneo ambayo hayana uwezo, hayana vyanzo vya uhakika vya maji kama vile mito au maziwa. Hivyo ni vyema serikali ikaweka mikakati ya kuweka mashamba ya namna hii katika maeneo ambayo yana vyanzo vya uhakika vya maji ili kufanya kilimo cha umwagiliaji kiwe chenye tija kuliko kutegemea mvua za mvua. Kutegemea mvua. Kilimo cha umwagiliaji na ujenzi wa mabwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ina jumla ya hekta 29 milioni za kilimo ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Aidha, hadi kufikia mwaka 2022 kiwango cha ardhi ambayo iko chini ya umwagiliaji ni hekta 800,000 sawa na asilimia 2.75. Hivyo basi, kamati inashauri serikali kujenga miundombinu ya umwagiliaji pamoja na mabwawa katika kama vile bwawa la Kidunda na Farkwa ili kuwa na kilimo cha uhakika na chenye tija kuliko kutegemea mvua pekee. Hatua hii itasaidia kuwa na kilimo cha uhakika hasa kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi ambayo taifa inakumbana nayo. Miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato katika halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua juhudi za serikali kuwajengea uwezo wa watumishi kwenye halmashauri mbalimbali jinsi ya kuandaa maandiko ya miradi inayokidhi vigezo. Aidha, kamati inatambua kwamba serikali imeandaa mkakati wa ugharimiaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri kupitia vyanzo mbadala. Hatua hizo zilizochukuliwa na serikali bado hazijabadili sera ya mradi huu kupeleka kwenye halmashauri zenye uwezo wa kifedha na si zile zenye hali mbaya ya kiuchumi. Kamati inaona kuna haja ya serikali kuangalia sera ya miradi hii ambayo inaelekeza fedha hizi kwenye halmashauri za miji na majiji, na hivyo halmashauri ambazo zina hali mbaya na zinahitaji usaidizi wa fedha na kuongeza mapato hazipati fursa hii. Kamati inashauri serikali kuangalia uwezekano wa kufanya mgawanyo wa fedha za uwekezaji kati ya zile halmashauri zenye hali mbaya na majiji na miji ili kusaidia zote ziweze kusonga kuongeza mapato na kujitegemea. Utoaji wa mikopo kwa serikali kwa wajasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa ya usimamizi na uratibu wa mikopo inayotolewa na wizara, idara, wakala na taasisi za serikali. Mfano, mamlaka ya serikali za mitaa inatoa mikopo ya asilimia 10, mikopo kwa wachimbaji wadogo wa madini inatolewa na Wizara ya Madini na Nishati ya Madini, na kuna mikopo inatolewa na SELF, TADB, NEEC. Hizi ni baadhi ya taasisi za serikali zinazotoa mikopo. Kamati inashauri serikali kufanya kwanza tathmini ya ufanisi wa mikopo hiyo na kufanya uratibu na usimamizi wa pamoja wa namna ya utoaji wa mikopo serikalini. Aidha, angalia uwezekano wa kuunganisha mikopo hii ili kuwepo na taasisi moja ya serikali itakayokuwa na jukumu la kutoa mikopo kwa sekta mbalimbali kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ushiriki wa sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa maendeleo wa miaka mitano, yaani 21 22 hadi 25 26, serikali imebainisha kwamba sekta binafsi katika mwaka wa fedha wa 23 24 inatakiwa kuchangia jumla ya shilingi trilioni 9.08 Kati ya fedha hizo, sekta binafsi ya ndani itarajiwa kuchangia shilingi trilioni 5.17 na nje shilingi trilioni 3.91. Pamoja na kwamba serikali ibainishe kuwa sekta binafsi imeshirikishwa katika mchakato wa maandalizi ya mapendekezo ya mpango wa taifa kwa mwaka 2023/24, bado mchango wake hauonekani katika utekelezaji wa mpango. Kamati inashauri serikali vyema mpango wa mwaka 23/24 ukaainisha maeneo hayo ya ushirikishaji wa sekta binafsi na inatarajia kuchangia kiasi gani. Ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ni namna pekee ya kupunguza mzigo kwa serikali kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya sura ya kibiashara. Matumizi ya njia hii yanatoa unafuu kwenye mapato ya serikali ili serikali ijielekeze kwenye maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Pamoja na uwepo wa sheria ya ubia sura ya 103 na kufanya mabadiliko makubwa mwaka 2018, bado chanzo hiki cha kugharimia miradi ya maendeleo hakijaleta manufaa yaliyokusudiwa. Uchambuzi wa kamati umebaini mambo yafuatayo: mwamko mdogo wa sekta ya umma katika kutekeleza miradi kwa njia ya ubia, maandalizi duni au kutokufanya maandalizi kabisa kwa miradi ambayo inaweza kutekelezwa kwa njia ya PPP, uwezo mdogo wa wizara, idara, taasisi na mamlaka ya serikali katika kuandaa maandiko ya miradi inayotekelezwa kwa njia ya ubia. Kiwango kikubwa cha mtaji wa chini ya minimum capital cha dola za Marekani milioni 20 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 46.3 ili mradi utekelezwe kwa njia ya ubia. Masharti magumu ya kutekeleza miradi inayobuniwa na sekta binafsi ili itekelezwe kwa njia ya ubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kwamba katika mwaka ujao wa fedha kufanyia changamoto zilizotajwa hapo juu ili miradi ya ubia iweze kutekelezwa. Kamati imebaini kwamba miradi inayotajwa katika mpango kutekelezwa kwa njia ya ubia ni ile ile na imekuwa haitekelezwi. Vile vile kamati inataka serikali katika mwaka ujao wa fedha kutoa maelekezo kwa maafisa masuuli kubuni, kuandaa na kutekeleza miradi kwa mfumo wa PPP hasa yenye sura ya kibiashara. Ufuatiliaji na tathmini ya miradi katika mwaka wa fedha 2021 21/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba miradi iliyofanyiwa ufuatiliaji na tathmini kwa mwaka wa fedha 21/22 ilikuwa ni 253 tu ukilinganisha na jumla ya miradi 2034 iliyoko katika kitabu cha miradi ya maendeleo cha bajeti ya 21/22 ambayo ni sawa na asilimia 12. Maeneo ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 23/24.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 2 malizia. Kengele ya pili imeshagonga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 22 23/24 ni kama ambavyo imeonyeshwa kwenye taarifa yetu kubwa. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wajumbe waipitie, lakini utekelezaji wa bajeti pia kwa mwaka wa fedha 21/22 ni kama ambavyo uko kwenye taarifa kubwa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niweze kuhitimisha. Kama nilivyosema, taarifa hii imesheheni mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo wajumbe wa kamati, naomba waheshimiwa wabunge muipitie. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kwa kushukuru wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miongozo yako iliyowezesha kamati yetu kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge na naibu spika kwa ushirikiano wake wa kamati. Vile vile mshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, naibu waziri wa fedha na mipango kwa ushirikiano wake wa kamati. Aidha, kamati inamshukuru pia ndugu Jennifer C. Omolo, naibu katibu mkuu utawala na huduma za mfuko mkuu kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 23/24 pamoja na mwongozo wa uandaaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mheshimiwa Omar Kigua, mbunge na makamu mwenyekiti wa kamati, pamoja na wajumbe wa kamati hii ya bajeti kwa umakini na weledi wao katika kujadili na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali kuhusu taarifa hii. Naomba majina yao yote yaingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru Katibu wa Bunge Bi Nenelo Mwihambi NDC kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kama ipasavyo, pamoja na sekretarieti ya kamati ya bajeti inayoongozwa na mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe akisaidiwa na mkurugenzi msaidizi ndugu Emmanuel Robi na makatibu wa kamati ndugu Lilian Masabala, ndugu Wilfred Akasi, ndugu Maombi Kakozi na ndugu Trifina Tanzania kwa kuipatia kamati ushauri wa kitaalamu hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Mwenyekiti, asante sana kwa kuunga mkono hoja. Kabla hujatoka hapo mwenyekiti, 3.115 ya taarifa yako, ya taarifa ya kamati. 3.115 miradi ya bandari. Umeshaiona? 3.115.
Kwangu ni ukurasa wa 12, lakini kurasa zinaweza kutofautiana. Ni kwenye sekta ya miundombinu. Ni kwenye sekta ya miundombinu. Umeshapaona hii bandari ya Tanga. Uko hapo. Sekta ya miundombinu, miradi ya bandari, bandari ya Tanga. Aya, wakati ukitafuta taratibu hii kamati, waheshimiwa wabunge, kamati inasema inaishauri serikali kufanya maboresho ya bandari kwenye miundombinu, mitambo na vifaa ili kuvutia meli na shehena nyingi. Hii sehemu ya umbali wa kilomita 1.7 ni hii ambayo CAG alikuwa anasema pesa zimelipwa kwenye mwaka wa fedha 2020 2021, ama sio? Mwenyekiti wa kamati ya PAC.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa bado naangalia niangalie ripoti yetu kama ilikuwa ndio hiyo hiyo au sio. Labda nitatoa majibu baadaye kidogo.
Haya, asante. Lakini hii sehemu mwenyekiti, nilitaka tu wewe uione kwa sababu kamati ya budget inaishauri serikali kwamba ifanye maboresho kwenye bandari ya Tanga kwenye miundombinu. CAG ametoa taarifa kwamba bandari ya Tanga ili kuongeza hiki kina zililipwa bilioni 104. Sasa sijaelewa kama pesa zile zilivyolipwa alafu zile bilioni 40 zilivyotolewa kwa yule aliyekuwa subcontracted ilikuwa ni kuchimba hiki kina au kufanya jambo tofauti? Kwa sababu pesa zilitolewa mwaka ule 2020 2021, ndio maana CAG ameuulizia. Sasa hapa tena inaonekana bado kuna changamoto Tanga hapo hapo tena, na yenyewe inazungumzia kina, meli kushindwa kufika kwenye bandari umbali wa kilomita 1.7. Sasa mwenyekiti wa PAC hajapaona, anapatafuta. Upande wa serikali, waziri wa ujenzi yuko kwenye changamoto kule Bukoba, naibu waziri. Ni hii sehemu au ni kitu kingine tofauti? Yaani ile kazi ilishafanyika alafu hiki ni jambo lingine ambalo kamati inapendekeza.
Mheshimiwa Spika, hii ni eneo hilo hilo ambalo Bunge lilishaadhimia siku ya Jumamosi, kwa sababu ni bandari hiyo moja, kuongeza kina na kufanya dredging.
Huyu mkandarasi aliyelipwa zile bilioni 40 hajafanya kazi kuanzia mwaka 2020 2021, maana ndio kipindi alichopewa hizo pesa. Au kuna jambo mimi ndio sielewi? Haya, tutapewa taarifa, lakini hii taarifa iliyoandikwa hapa ama mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya bajeti yanazungumzia kuongezwa kwa kina cha bandari ya Tanga kwa hiyo kilomita 1.7. Na CAG anasema zilishalipwa bilioni 104 kwa kampuni sijui inaitwa Cheng, alafu Cheng akampa mwingine akajenga kwa bilioni 40. Sasa kama tunazungumzia bandari ile ile, pesa ililipwa, changamoto bado ipo. Hebu ngoja mtafute hizo taarifa ili zitusaidie. Naona mheshimiwa amesimama kule anataka kusaidia. Haya, mheshimiwa. Mheshimiwa Isaac Kamwelwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kilomita 1.7 dredging imeshafanyika tayari. Kwa hiyo meli sasa hivi zinaingia. Mradi huu ulishakamilika.
Haya, mradi ulishakamilika. Kamati yetu ya budget ambayo huwa inakutana na serikali wote hawana taarifa. Haya, mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mwenyekiti wa kamati ya budget.
Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti ilifanya ziara katika mkoa wa Tanga mwezi huu uliopita, na kati ya changamoto iliyosemwa na watu wa bandari ndio ilikuwa ndio hii kwamba shehena inashindwa kuhudumiwa kwa sababu gati ilipo na meli inaposhushia inapotia nanga kuna umbali huu wa kilomita 1.7.
Sasa waheshimiwa wabunge, kamati yetu ya bajeti inasema ilienda Tanga na watu wa bandari wakasema kuna changamoto ya hii kilomita 1.7, meli zinaishia ndani kule baharini. Hapa aliyekuwa waziri wakati huo anasema kazi ilishafanyika. Sasa kwa nini meli zinaishia kule? Na hii ni 2022. Sawa, sasa sasa ili litafutiwe majibu. Kama hakuna majibu itabidi tuyapate sawa sawa, kwa sababu pesa ilishalipwa, ndio maana CAG kazungumzia. Mazingira yaliyolipwa ndio yale aliyoyaulizia CAG, lakini kwamba pesa ililipwa ilishalipwa. Na sisi tuliamini mwaka 2022 hiyo changamoto haipo. Kamati inasema huu ni mwezi wa 11, imeenda huko mwezi wa 10 na imekuta changamoto ipo. Sasa nadhani tuwape muda kidogo serikali ilete taarifa mahususi ambayo kama haitakuwa hivyo basi itabidi ndani ya siku mbili tatu hizi watu watumwe huko Tanga wakatazame pamechimbwa hapajachimbwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Waziri, ulikuwa umesimama. Ama itaenda kutafutwa taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umeshaliweka sawa. Tuta network sisi pamoja na watu wa bandari ili tujiridhishe aina ya changamoto. Manake kwenye bandari changamoto zinakuwa za aina tofauti tofauti. Tujiridhishe na tuoanishe na taarifa kama changamoto inayosemwa inahusiana na kilichoandikwa, ama unaweza ukakamilisha kuchimba ukawa huna mitambo ya mingine ambayo inatakiwa, seti zingine za vitu vinavyohitajika ama mengine yanayohusiana na hiyo. Kwa hiyo ulivyoelekeza ni vizuri, tunaomba tupate taarifa za undani wizara, eneo husika la bandarini, lakini pia na tujiridhishe aina ya changamoto ambayo bandari walitaja kwa kamati.
Sawa, sasa ili tujielekeze vizuri, changamoto iliyotajwa hapa ni ya mizigo kuishia kilomita 1.7 baharini, kushindwa kufika kwenye gati ambayo ipo. Kwa hiyo mtuangalizie hiyo, hapo pameshachimbwa au hapajachimbwa, kwa sababu CAG taarifa yake ilikuwa inaelezea malipo kwa ajili ya jambo hilo. Malipo kwa ajili ya jambo hilo. Na nafikiri hiyo taarifa tukiipata mapema itatusaidia sana, ili wakati tunajadili huu mpango tujue tuendelee kupendekeza kuhusu bandari ya Tanga au hii changamoto Tanga haipo, kwa hiyo tusonge mbele kwenye kupendekeza mambo mengine. Mheshimiwa Kuchauka, naona umesimama, wewe una majibu ya ziada yatakayotufanya tusiende Tanga, sio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa kama kamati ya miundombinu tulitembelea bandari ya Tanga, tulikuta kazi kule iko 80% kwisha, na tukaishauri serikali kwamba
Sogeza kisemeo. Ehe.
tulikwenda Tanga kutembelea bandari ya Tanga, tukakuta tulivyokuwa tunaenda sisi tulikuta 80% ya kazi hiyo ya drainage imekamilika.
Nyie mlienda lini?
Kabla bunge lililopita tulienda
Ili la mwezi wa 10 au la mwezi wa ili la mwezi wa 9 au la budget?
mwezi wa 9, kabla bunge mwezi wa 9 tulienda.
Mlikuta 80%
Asilimia zaidi ya 80 imetumika kuchimba yeye.
ya kuchimba, si ndio?
Na changamoto ambayo tulikuta pale kusema kwamba itakapokamilika sasa, ina maana kwamba mzigo sasa utakuwa mwingi na ile godown ndio ilikuwa kidogo. Tukawaambia kwamba waende kuna mahali kunaitwa Mwambao na ambako wakachukua lile eneo kwa wananchi, serikali ilipe ili kupanua ile eneo la kuweka magodauni.
Asante sana. Hiyo taarifa inatusaidia, lakini haituondoi kwenye changamoto iliyopo, kwa sababu aliyekuwa waziri kasema kazi ilishakamilika. Wewe unasema imefikia 80%. Hiyo kilo 1.7 au jambo lingine. Nadhani tuipe muda kwanza, mimi nipate taarifa kutoka upande wa serikali. Nikishaipata hiyo sasa ndio tutajua changamoto inayozungumziwa hapa. Hizi kilomita usikute zilikuwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo yule aliyechimba katoka huko mbali ndo kafikisha hapo kwenye 1.7, tutapata hayo majibu. Upande wa serikali nadhani mkiweza kutusaidia wakati haya mapendekezo ya mpango, tutaweza kuongozana vizuri zaidi. Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwenda, kwa hiyo nimuite katibu.
Bunge linarudia.
Bunge linarudia.
Waheshimiwa wabunge, nadhani niongee mkiwa mmesimama kwa sababu mtasimama sasa hivi. Sasa kwa sababu tumepata hii taarifa muda si mrefu, waheshimiwa wabunge, inavyoonekana mnahitaji muda wa kwenda kuipitia na taarifa ya kamati ili ndio tuanze kuchangia. Katika mazingira hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.